Sana katika hilo. Na kitu mimi ambacho naweza nikakisema, tunao watu wengi sana mtaani wenye uwezo mkubwa, lakini hawajapata nafasi, hawajapewa nafasi ya kuonekana, yaani kuweza kuonyesha uwezo wao kwenye jamii na jamii itambue uwezo wao uko vipi. Na hii inatokana na kulingana na jiografia pia ya mkoa wetu jinsi ulivyo. Sasa tunapopata fursa kama hii ya kumsemea mama, ni wakati wetu sasa kujiachia. Ameongea mwenyekiti wa kata. Mimi nilipoteuliwa kwa ngazi ya taifa, niliamua kuanza na kwenye kata yangu kwanza, kuhakikisha naangalia wale vijana wenye uwezo na wenye ubunifu, kwa sababu wana uwezo wa kujieleza na wana uwezo wa kusema kila kitu kinachomhusu mama. Kwa hiyo ndio maana mmeona kwenye kata yangu nimeleta viongozi ili kuonyesha mfano. Naomba viongozi kwenye kata yangu waweze kusimama. Asanteni, naomba mkae. Hawa wametoka kwenye kata yangu moja kwa moja. Kwa hiyo tulianza kwenye kata, tukaja wilaya, ndio tukaanza na nini? Na mkoa, kwa sababu unapoishi kwenye jamii yako asilimia kubwa wana roho ya kwa wengi wana roho ya kwa nini, lakini mimi sio muumini wa kitu kama hicho. Kama mtu ana uwezo, ana kipaji, kwa nini nimbanie wakati kesho sijui atakuwa nani? Kwa hata nyie viongozi wa mawilaya mnapokwenda huko, kama kuna watu wana uwezo, msiwe na mambo yenu binafsi, kwa sababu mtu anaweza akawa anaona kabisa fulani ana uwezo, anaogopa akimleta sehemu fulani, anahisi yeye uwezo wake hautaonekana. Kwa hiyo tuna kila sababu pia ya kujipigania sisi wenyewe. Leo naweza nikawa niko hapa, lakini nyie ukashangaa mmeangaliwa na taifa, mimi mkawa tena sasa nyie ndio mabosi wangu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujipigania na kusemeana mazuri, mwisho wa siku tuweze kuyafikia malengo. Kwenye swala la kuongelea taasisi kuhusiana na swala zima la mama, mko vizuri. Sasa mimi nitasema nini wakati mmeshasema? Mmesema vitu vizuri ambavyo hata mimi nikisema nivielezee nitagusia wapi, kwa sababu kila wilaya wameelezea changamoto zao na uwezo wa mama amefanya nini. Lakini niwapongeze sana kwa sababu mmekuwa wabunifu na mmefanya utafiti ndani ya muda mfupi. Kuliko ile tungeitisha kikao afu ghafla tukamsimamisha labda mwenyekiti wa wilaya Sumbawanga DC, tukasema muelezee mama kidogo, akashindwa kumuelezea. Sasa tungekuwa pia na maswali. Na hii yote ni kutegemeana na namna tunavyoishi kwenye mitandao, tunavyowasiliana, tunavyofahamiana. Kwa kuwa uwezo wenu ni mkubwa, ndio maana sina mashaka kabisa kwenye utendaji kazi wenu. Lakini jambo lingine ambalo naweza nikalisema kama mwenyekiti wa mkoa, tujitahidi sana kuwa na vifua, lakini pia tuwe wazalendo wa kweli. Mkoa wetu wa Rukwa umezungukwa na wimbi la, yani wengi viongozi wana chuki. Yaani anapomuona mtu fulani yuko sehemu fulani, baada ya kumuunga mkono anaanza kuuliza kwa nini amefika pale. Kwa mkoa wa Rukwa tuna changamoto hiyo, na lazima tukubali tumeingia kwenye vita. Ni lazima tukubali tumeingia kwenye vita. Yaani unapomuona dada yangu hapa wanaposema ni katibu wa wilaya Sumbawanga DC, kuna watu tayari wataanza vikao kumjadili imekuwaje mpaka amekuwa, uwezo wake, kwa sababu wanaujua. Kwa hiyo wanapata ile hofu kuwa cha kwao kinaweza kikapotea, wakati sio. Tuko kwa ajili ya kujitangaza na kuhakikisha tunatimiza malengo yetu kupitia taasisi hii. Lakini jambo lingine ambalo naweza nikalisema, muwe huru katika kufanya kazi na katika kutekeleza majukumu, kwa sababu nyuma yenu kuna watu ambao wana uwezo wa kuwalinda, yaani ni uwezo ambao ni mkubwa, ambao hata baadhi hata ya taasisi.